Naanza kuikubali kwamba ipo. Kwanza tuna tabia ya kuzua. Mtu mmoja anazua jambo, anampa jirani, anaona kama amebeba jambo zuri lilikuwepo. Aliyezua mwenyewe saa nyingine ameshaliacha. Wewe uliolisikia tu unatembea nalo kwenye mfuko, utafikiri unatembea za nyama za mbuzi. Tuache. Huyu jamaa huwa anapenda kunikumbusha zile stori za Makonda. Wakati Makonda anateuliwa, watu wana Makonda, Makonda wanashangilia. Wanawaza na yale waliokuwa wakisema watu wakati wa nyuma. Ne wanawaza leo. Hivyo wewe unafikiri siku ukifufuka kaburini unaelekea kwa jamaa kule Mr. God kule mbinguni, unafikiri utakwenda hivi kilaini laini hivi? Utakwenda na akili nyingine. Kwa sababu kaisha kuweka hapa duniani, kakupa mtihani, ukifufuliwa. Kwanza hivi mnajua mtafufuka mkiwa uchi? Hamjui? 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 Nyinyi Waislamu na nyinyi mko hapa. Hamjui kama mtafufuka mkiwa uchi? Mzee, utafufuka na hiyo shati ya CCM?
Shati sitokuwa nayo ila sina uhakika sababu si
Ila utakuwa umevaa kanzu. Pagumu kweli hapo mwenyekiti, unacheki hao jamaa. Sasa mimi nawaambia tu kweli, nyinyi nendeni mkaulize kule mashehe na mapadri. Mtafufuka uchi. Uchi kama ulivyozaliwa. Uchi. Ila sasa uone namna Mungu alivyoweka. Wala hutoelewa kwamba, wala hutakuwa huta habari ya kutazama kwamba hivi huyu yuko uchi, au hutaweza elewa hiyo habari. Shughuli itakuwa pevu, utakuwa unashughulika na akili yako na yeye jamaa. Hutojielewa. Sasa Makonda napenda kumsema kwa sababu ka historia kake mimi kananifurahisha sana. Na tukiwa tunafuatilia historia za wakubwa, hata ukiwa unataka kuendesha mambo yako, fuatilia mahali pengine wameendesheje wakafanikiwa. Chukua mifano ile. Wameendesheje wenzako? Kata hii, Omari Malula wewe na mwenyekiti na yule nani Kichele. Unaangalia kwamba wenzangu wameendesheje kata zao na wamefanikiwa. Wenzangu wameendesheje wilaya yao na wamefanikiwa. Taifa hili linajiendesheje na mataifa mengine yanajiendesheje mpaka yamefanikiwa. Mtaa huu umejiendesheje na mtaa mwingine umejiendesheje mpaka mtaa huu wa kwangu unafanikiwa, huu haufanikiwi. Na kanyagiwa na mwenyekiti wa ODC au inakwendaje? CCM oye. Na sisi wana CCM tunajitafakari kwa namna hiyo hiyo. Nasema hii huluka, nasema hii habari ya mheshimiwa katibu wetu wa itikadi na uenezi Mheshimiwa Makonda, kuna kahabari kake, kuna kahabari. Sitaki mimi kukasema yule ni kiongozi wangu mkubwa. Kwa hiyo watu walipomsikia wasema wanachungulia hivi Makonda, Makonda ndo kaja Makonda. Christian anaitwa nani naibu?
Paul Christian Makonda.
Paul Christian Makonda. Katibu wa siasa na uenezi, katibu wa itikadi na uenezi. Habari yako ya kuwaza mwaka ule walisema nini imeisha, haipo. Sasa anawasikia watu kwenye mitandao, yeye anasema hivi, yale mambo yangu mnayoyafikiria yale mimi nimeshayaacha huko nyumbani kwangu huko, hapa sijaja na hayo. Mimi nimekuja kama katibu wa itikadi na kwa ajili ya mambo ya chama. Mimi naipenda hii siku hizi hiyo jamani hiyo. Mimi mtanisamee. Sasa na mimi wanapita hapo na mimi nawaambia na nyinyi mambo yenu yale ya nyumbani achaneni kuja kuzungumza huku CCM. Tumetofautiana mzee kwenye mambo ya koo zetu, mambo ya Kisukuma, mambo ya kanisani, mambo ya msikitini. Unataka kulipiza kisasi kwenye mkutano wa chama. Unazunguka tu kwa sababu mkanda unatakiwa uingilie huku unaipitishia huku. Na mwenyekiti wa kikao naye anakuangalia tu. Unaanzisha zengwe. Watu wengine hiki chama mko hapa viongozi mnakimbia nacho, mnakipenda, mnakitetea kwa nguvu zenu na mapenzi. Lakini wachache wanawavurugia mioyo. Mioyo. Wanawavuruga mioyo, mimi najua. Na kuwa kiongozi mwenyekiti, kuwa kiongozi hivi, mwenyekiti, katibu, si nini, sio ukubwa sana. Shinyanga napata picha kwamba watu wanafikiri Ukitajwa ni mwenyekiti hivi unafikiri mtu mkubwa. Wewe umepewa cheo utuongoze, tuone maono yako, sio unatutangazia ukubwa. Una ukubwa gani? Una ukubwa gani? Wewe ukiinua mabega mkubwa na yule Mama Samia aseme ni nani sasa kama wewe ni mkubwa? Eh? Hamna wazee, sisi tunakubali, tunaambiana ukweli. Umepewa uongozi ni kuongoza wenzako. Basi. Na ukubwa sana. Ndio maana sisi tunajitahidi sana mpaka watu wanakutambulisha hapa katibu wa wilaya. Ndo kwanza mimi wanajiuliza huyu bwana akisema katibu na anajiuliza mimi ndio katibu wa wilaya. Yaani lile neno katibu wa wilaya nikilisikia hivi masikioni huwa naona kama jambo kubwa hivi. Sasa mtu akiniambia katibu wa wilaya wakati mwingine nashtuka. Kwa sababu nilivyo yani sikujituni hivyo kwamba nikitembea hivi watu wajue katibu wa wilaya. Hapana. Wakati wako wa ukatibu wako wa kata, umwenyekiti wako wa kutekeleza majukumu yako, kaa tekeleza majukumu yako. Hakuna mtu ana shida hiyo. Unatekeleza majukumu yako na baada ya hapo unarudi endelea na maisha mengine ya kawaida. Unaendelea kucheza drafti, kupiga nini, kupiga kahawa, kupiga zumna, tena na mambo yetu ya kawaida mengine. Ukiwa mshamba sana utakuja kuwa mwenyekiti wa CCM mpaka kitandani kwa mke wako. Shamba huo. Omari, utakuwa mwenezi mpaka kitandani mzee. Kwa hiyo pale utaanzisha naye itikadi na uenezi pale kitandani. Eh? Unakuwa katibu mpaka kitandani kwa mke wako. Mke wako akikugusa unaanza kwanza kusema katibu wa CCM wa wilaya. We? Au unamkaribisha, unaanza kumwambia sasa kwa heshima hii sasa naomba nikukaribishe katibu wa CCM wa wilaya. Sasa unamkaribisha wapi? Yaani mke wako anakukaribisha wapi hapo? Si vituko hivi. Cheo chako kipo tu. Wakati wa kutekeleza majukumu yako kayatekeleze, na wakati wa kuwa wewe kama wewe kuwa na wenzako waone wewe ni mwenzao, sio ufikiki. Mwenyekiti wa serikali za mtaa mupo nyinyi, mnafikika mfikiki? Mnafikika. Ila yuko wawili wawili nafikiri. Hapa si muko saba. Wawili wanachenga chenga, sijawanoti majina. Lakini eneo hili wenye viti wa serikali muko vizuri. Mimi nafahamu kabisa muko vizuri. Na kama mambo hayaharibiki, mimi na imani mtarudi kama mtakuwa mnaendelea. Ha? Si mnategemea kuendelea? Mnategemea kuendelea na wengine mnategemea mtakuwa madiwani. Mimi najua hivyo. Yaani mtaendelea na wengine mtaingia kidogo, mnataka nini? Udiwani, mnataka ubunge, urais tumeshasema tunamwachia Mama Samia. Huko kote mnaruhusiwa kuja. Shida tu ni utajipima hicho kiatu unachotaka kukivaa kuwaje. CCM moja. Lingine, sisi Chama cha Mapinduzi.